Sasa mwenye Ukristo wake ni nani?
Labda itungwe.
Ni mwenye Ukristo wake nani? Paulo.
Ehe.
Ndio muasisi wa jina hili Kristo. Kwa sababu Paulo amezaliwa Uturuki huko karibia na Ugiriki, ndio akaja na jina hili Kristo ambalo wao Wagiriki pia walikuwa na jina hili zamani, kwa sababu Kiebrania ni Masihi. Hata Kiarabu Yesu anaitwa Masihi.
Ndio.
Lakad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih.
Huwa almasihu.
Yesu ni Masihi. Kigiriki ndio Kristo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zetu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye utazamaji ulio bora kabisa. Na hapa leo tuko na mada nikiwa na mwalimu wangu na mgeni wangu vile vile katika channel ambaye ni Ustadh ama Sheikh Abubakar Kada Msangi. Na mimi kwa wale ambao hawanijui, jina langu ni lile lile, sijabadili, naitwa Ramadhan Kuria bin Kaguo. Hapa karibu sana Sheikh.
Naam, kwanza nikushukuru kwa ukaribisho wako.
Naam.
Alhamdulillah. Hapa tuko Dar es Salaam, kwa wale ambao labda hawajui maeneo ya Chamazi.
Naam. Ndio.
Na mimi nishukuru zaidi kwa sababu huyu shekhe ni dai mkubwa na ni mwanaharakati wa dawa na leo ametutembelea. Tuko maeneo ya Temeke hapa Dar es Salaam, sehemu inaitwa Chamazi almaarufu, karibia na uwanja wa Azam.
Ndio. Ndio.
Watu wanapajua sana kulingana na uwanja huu. Kwa hiyo sasa leo nimepata neema, niseme ni neema, nimetembelewa na mwalimu na shekhe Sheikh Ramadhani Kuria bin Kaguo ambaye yeye ni mwanaharakati mkubwa Afrika Mashariki na dunia nzima kwa kazi anazozifanya, na hasa baada ya kutoka gizani katika dini nyingine ya Ukristo na kuja katika Uislamu.
Naam.
Si jambo rahisi, ni jambo zito. Sasa kwa mimi nishukuru zaidi kwa hilo, na kama ujio wake ulivyokuwa jambo kubwa, tumeona kwamba tuzungumze angalau mada japo kwa uchache insha Allahu taala, na Sheikh Kuria atatutangazia hapa kwamba tunazungumzia mada gani insha Allah kwa dakika chache hizi.
Naam. Shukran sana, japo mwalimu kanipa sifa nyingi ambazo naona sistahili. Niseme yeye ndiye mwalimu wangu, na unaponiona nikiwa kwenye viwanja vya dawa, watu wa kwanza kwanza katika wale watu ambao walinishika mkono nilipoingia katika Uislamu, yeye ni mmoja wao. Na nakumbuka hata mada ya kwanza ambayo nilisimama kuzungumzia mbele za watu katika muhadhara, yeye ndiye aliyeniandikia aya hizo. Ikiwa usiku tumekaa tu, ananiambia wewe usiogope, kama unahitaji kujua dawa inatakiwa ukae chini ujifunze na uanze na mapema kabisa kusimama mbele za watu kuwaeleza kuhusu Qur'an na Biblia. Nakumbuka wakati huo utafikiri ni jana, lakini nakumbuka mpaka zile aya ambazo aliweza kuniandikia, na moja ni katika Qur'ani katika sura 21 nafikiri aya 23
Naam. Bila shaka. Naam.
ama 25, 25 ndiyo, na katika 112 ile Suratul Ikhlas aya ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne.
25, 21, 25. Naam.
Na akaniambia hizi zinafundisha kwamba Mwenyezi Mungu hana mwenza, yaani zinafundisha tauhid, tena ni zenye kueleweka kwa haraka sana. Kwa hivyo ukisimama usitoe zaidi ya hizi, zungumzia hizi, na vile vile kwenye Biblia kwa kuwa unajua jua, basi utajua zile ambazo utaweza kuchukua. Kwa hivyo nilipomaliza kutoa hizi aya mbili, basi nikakimbilia kuketi, kwa sababu nilikuwa sio mjuzi wa kupokea maswali, kwa sababu pia unaweza ukajua maandiko lakini pia usiweze kuyatetea mbele ya watu. Mwenyezi Mungu akulipe kwa hilo.
Naam, alhamdulillah.
Na asema dawa yangu ninayofanya pia ni matunda mojawapo katika matunda yenu ambayo na nyinyi mliweza kuyafanyia kazi.
Amin. Bila shaka.
Leo tunazungumzia Mada yenye kichwa cha habari Yesu Muislamu na Paulo Mkristo. Imekaa vizuri.
Naam, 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 naam.
Tunaposema Yesu ni Muislamu ama Nabii Isa ni Muislamu, wengi wasiokuwa Waislamu wanamuita Yesu makanisani, kwenye mihadhara ya Kikristo na popote pale ambapo imani ya Kikristo inahubiriwa wanamtambua kama Yesu na wanasema jina lipitalo kila jina. Tunaposema Nabii Isa ama Yesu ni Muislamu tunakusudia nini? Na tunaposema Paulo ni Mkristo tunakusudia nini?
Kwanza tunaposema Nabii Isa au Yesu ni Muislamu, tunakusudia hasa jina lenyewe Uislamu lilivyo.
Naam.
Na hili jina ndugu zangu sio geni, kwa sababu ni katika majina ya Mwenyezi Mungu neno Islam. Allah anaitwa Assalam, yani mwenye kutoa amani. Sasa al-Islam ni hawa wafuasi wa huyo Mungu ambaye Mungu ametuchagulia jina hili sisi tuitwe Waislamu, na ndio maana hata salamu yetu sisi tunasalimiana assalam alaikum, amani iwe kwenu.
Alaikum. Naam.
Na ukisema hivi salamu hii ina umahususi kwa Muislamu tu. Mkristo unaweza kumwambia, anaweza akatoa salamu, salamu alaikum, ukasema wa alaikum, usimwambie salamu kwa sababu yeye hajawa Muislamu. Shafahamu? Utamwambia alaikum. Neno salamu humpi kwa sababu yeye hajafanyaje? Hajakubali. Salamun qaula min rabbi rahim.
Hajakubali ni Rabbi Rahim.
Jina hili salamu limetoka kwa Mungu mwenye kurehemu. Kwa hivyo sisi tunaitwa Waislamu, na hawa wenzetu ambao ni Yesu na Waisraeli walikuwa wanatumia sana hata salamu hii, wanasema shalom.
Shalom alechem.
Kama hivyo Sheikh Kuria alivyosema, na aya zote hata katika ile Yohana 20:17 Yesu alivyoingia katikati yao alisema amani iwe kwenu.
Naam. Iwe kwenu.
Kwa hiyo katika kila dini huitwa kwa yule mwanzilishi wake. Kwa mfano Mabudha wameitwa Mabudha kwa sababu ya huyo Budha ambaye ni muasisi.
Naam.
Budha ni tembo katika lugha ya Kiindia kaskazini huko. Tembo alikuwa anaita Budha kwa maana yule mtu alivyozaliwa mama yake aliguswa na tembo tumboni kwa itikadi yao, akazaliwa Budha, kwa hiyo akamuita Budha kwa maana tembo. Lakini Hindu ni mto ambao uko India. Kwa hiyo wale wenye dini hiyo wanaitwa Wahindu. Kwa hiyo asili ya jina lao limetokana na ule mto Indus. Wayahudi wanaitwa dini inaitwa Judaism.
Yahudha au Yahudi.
Ambao asili yake ni huyo mtu ambaye anaitwa Yuda au Yahudha kwa Kiarabu.
Naam.
Lakini dini ya Kiislamu ndio dini pekee duniani ambayo asili ya jina hili linatokana na mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala.
Wa taala.
Ndio tumepewa jina hili. Na Mungu akasema huwa sammakum muslimina min qablu.
Naam. Min qabl.
Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangia katika vitabu vya zamani, wa fi hadha, na katika Qurani hii imeitwa jina hilo.
Huko. Jina hilo hilo. Naam.
Kwa maana tunaposema Uislamu wa Yesu tunamaanisha sio kwamba tunaongea propaganda kwamba tunamchomekea, hapana.
Ndio.
Tunamaanisha kwamba Yesu ni Muislamu kwa jina na kwa vitendo.
Naam.
Na ndio maana mwalimu, wewe unajua matendo yote ya Yesu ni ya Kiislamu, si ya Kikristo.
Sasi.
Na tutayachambua kwa sababu hatujafika katika kipengele hicho. Kwa hiyo kimsingi tunapozungumzia Uislamu wa Nabii Isa tuna maana ya kwanza jina Islam manake ni amani. Maana ya pili ni unyenyekevu, kujisalimisha.
Alistislam
Istaslama, yani kujisalimisha mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mitume wote walijisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tafsiri hiyo ni Waislamu. Labda wasiokuwa Waislamu watuambie mitume hao hawakujisalimisha kwa Mungu. Lakini kama wanakiri wajisalimisha, wao ni al-Islam. Ndio maana katika kule ile surati Bayina Mungu asema wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahuddin.
Mukhlisin lahu
Hawakuamrishwa ila kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahuddin, na wamtakasie dini yake. Hunafaa, hali ya kuwa ameelekea kwake, wayukimu swala, na wasimamishe swala, wa atu zaka, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyim.
din alqayyima.
Hiyo ndio dini iliyokuwa sawa sawa, kwamba wao ni Waislamu jina lao, lakini kuna vitendo hivyo. Kunafaa wasimamishe swala, watoe zaka, hiyo dini ndio iliyokuwa sawa sawa, ambayo jina lake linaitwa al-Islam. Kwa hiyo tumesema Yesu ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu, mitume wote ni Waislamu. Kwa hiyo wenzetu wa Kristo hatuwalazimishi, ila tunawachallenge kama wao wanathibitisha Ukristo ni dini, watoe andiko katika Biblia na dalili niliyotoa mimi ya kuchanganua hiyo Na tutathibitisha kwamba Yesu amesema kwamba kuweni wa Kristo.
Naam.
Sasa tunajiamini, tunajua ni kweli hakuna. Sasa mwenye Ukristo wake ni nani?
Labda itungwe.
Ni mwenye Ukristo wake nani? Paulo. Ndio muasisi wa jina hili Kristo. Kwa sababu Paulo amezaliwa Uturuki huko karibia na Ugiriki, ndio akaja na jina hili Kristo ambalo wao Wagiriki pia walikuwa na jina hili zamani. Kwa sababu Kiebrania ni Masihi. Hata Kiarabu Yesu anaitwa Masihi.
Ndio.
Lakad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih.
Huwa almasihu.
Yesu ni Masihi. Kigiriki ndio Kristo au Christos.
Wakati Yesu hajaongea Kigiriki na wahai haukushuka kwa Kigiriki.
Yesu hajaongea Kigiriki wala wahi hujateremka kwa Kigiriki. Sasa jina hili Kristo kusema kweli kwenye Biblia ya asili original hakuna. Huu ni uzungu Sheikh. Na kwa sababu Paulo aliishi Ulaya, Turuki huko na Ugiriki, yeye ndo akaja na nadharia hii ya kuanzisha dini kwa kumtumia Yesu kama nembo ya matangazo ili kupata watu na kuwapotosha na kuwapeleka watu motoni.
Kama nembo. Naam.
Hiyo ndio maneno ambayo naweza kusema kwa kuanzia hapa.
Labda tutoe ushahidi kwamba Ukristo umekuja wakati wa Paulo
Naam. Bila shaka.
kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 11:25 hadi 26.
Ehe. Naam. Naam.
Itakuwa vizuri tusome kwa sababu wengi wanaweza kusema hawa wanasingizia, labda wanafikiri Yesu ndiye aliyekuja akafundisha watu kuweni Wakristo.
Isome kwa sababu watu wasije wakaona pengine wanashambulia.
La sivyo. Acha nisome Matendo 11:25.
10 na 25. Na ni vizuri sana ili watu waweze kunukuu kwa wale wenye kunukuu.
Naam.
Naam.
Hapa ilikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Barnabas.
Naam.
Tunaambiwa akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Naam.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Naam.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Naam. Bila shaka.
Kwa hivyo ili neno Kristo Kristo kwa mara ya kwanza kusikika masikioni mwa wanafunzi ambao ni wanafunzi wa Paulo na Barnaba ni kule Antiokia.
Naam. Bila shaka.
Yesu alipokuwa anatembea, anaenda Yeriko, anaenda Kapernaumu, anaenda Galilaya na kwingineko, na alikuwa akifundisha watu na alikuwa na wanafunzi. Mbona hawakuitwa Wakristo kama Yesu ndiye mwanzilishi wa Kristo?
Bila shaka.
Bila shaka hapo, mpendwa mtazamaji, umesikia kwamba hii ni fikra ya Paulo, na Yesu alikuwa ni Muislamu, kafundisha Mwenyezi Mungu ni mmoja. Labda Sheikh, unaweza kuthibitisha zaidi Uislamu wa Yesu ama wa Nabii Isa katika Biblia.
Kwanza hiyo aya uliyotoa ni aya kubwa sana, kwa sababu andiko linasema kwa mara ya kwanza baada ya Paulo na Barnaba kufundisha watu hapo Antiokia ambayo ni Turki, na hilo kanisa mpaka leo nasikia liko Uturuki ambapo Ukristo ulianzia huko.
Naam.
Nasema na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia
Na wanafunzi hawa wasisema ni wanafunzi wa Yesu, ni wanafunzi wa Paulo.
kwa Paulo. Naam, bila shaka.
Naam.
Aya hiyo umenisaidia sana katika kuanzia hapo. Kwa hiyo kimsingi niseme hivi, kwanza Yesu ameishi Israeli, amekulia Israeli na ameanza kufundisha Israeli.
Naam.
Na Biblia maisha yake yote yalikuwa ni ya Kiyahudi.
Naam.
Anaishi na Waisraeli, anafuata desturi za Kiyahudi.
Ndio.
Siku za ibada alikuwa anafanyaje? Anakwenda kusali katika nyumba za ibada ambazo kibiblia zimeitwa nini? Sinagogi. Na Biblia nzima, na huu ndio challenge kubwa tunawapa ndugu zetu wa Kristo, hakuna hata sehemu moja Yesu kuingia katika kanisa.
Naam. Ndio.
Ukisoma katika Injili ya Luka aya ya 4, sura ya 4 aya ya 16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi, yaumu Sabti, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Na Wakristo wale wanazuoni wa Kikristo wamefafanua vizuri sinagogi maana yake ni msikiti. Kwa hiyo maisha ya Yesu alikuwa anafanya ibada msikitini, akienda kuswali anatawadha, akifanya ibada anasujudu, matendo yake yote ni ya Kiislamu. Sasa challenge yetu sisi tunasema hivi, sisi itikadi yetu yote kuanzia Nabii Adam mtu wa kwanza, mitume wote ni Waislamu.
Naam.
Na Qur'an imesema katika sura 42 aya 13, tumekuhusia sheria dini ile ile tuliyomuhusia Nuhu, tukakufunulia wewe, tukamuhusia Ibrahimu na Musa kwamba na Isa ambaye ni Yesu, kwamba msimamishe dini wala msifarakane.
Na Isa.
Ndio.
Kwa hiyo mitume wote hao watano ambao wanaitwa ule lazimi katika Qurani, wote wamekuja kutangaza dini moja ya Kiislamu. Sasa swali linakuja, ikiwa Qurani imefundisha Uislamu, Biblia inafundisha mafundisho ya Kiislamu ambayo ni nguzo hizo zote za Kiislamu. Sawa muhimu? Naona baba nifunga. Tauhidi Mungu mmoja imo, ibada ya hija imo, maelezo yote yamo ambayo yanafundishwa katika Uislamu. Huu Kristo leo tuliokuwa nao leo unapatikana wapi?
Naam.
Na ndio tunawachallenge wa Kristo na hawana andiko. Ila wana zao za kuunga Yesu ndio njia, unaona bana, na uzima na kweli, wanatoa hizo. Tunazijua vizuri.
Ndio.
Lakini tunapoongea hivi tunajiamini kwa sababu tunajua maandiko hawana ushahidi. Kwa hiyo kimsingi aya ziko nyingi sana. Na ulitoa aya ya Paulo, nataka nisome hii kwanza, alafu baadaye na wewe utaniongezea hapo.
Naam.
Ni katika Injili ya Yohana sura ya 21:18.
Ndio.
Wenye kuandika waandike. Yohana 21 aya 18 anasema, akasema amin amin na kuambia, anamwambia Petro mwanafunzi wake.
Yesu sasa.
Anamwambia Petro. Na huyu Petro kama ni Ukristo alikuwa ana haki zaidi kuliko Paulo kuanzisha Ukristo, kwa sababu ndio mwanafunzi ambaye Yesu alimwachia majukumu.
Ndio.
Yaani katika Uislamu angekuwa Abubakari. Abubakari si ndio khalifa wa kwanza? Ndio mwanafunzi mkubwa wa kwanza wa Muhammadi.
Sahihi.
Sasa na mwanafunzi mkubwa wa Yesu ni Petro. Lakini Yesu anatoa tabiri mbaya sana. Katika Yohana 21:18 anasema amina amina nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako. Sikiza maneno makali ya Yesu.
Sawa.
Lakini utakapokuwa
Naam.
mzee utanyosha mikono yako.
Ndio.
Sawa? Utanyosha mikono yako. Anasema na mwingine atakufunga na kukuchukua usikokutaka. Kwa hiyo alipokuwa kijana alikuwa anafanya anaenda patako, lakini atakapokuwa mzee Petro ataharibikiwa na imani. Atanyosha mikono yake na mwingine atakuchukua na kukufunga usikokutaka. Tunaona katika historia baada ya kuondoka Yesu, Petro alikwenda kushirikiana na Paulo.
Ndio.
Alienda kushirikiana na Paulo, ndio akatengeneza mtandao, na hii ilikuwa dalili mbaya kwamba huenda huyu bwana angeweza karitadi.
Naam.
Na kweli Petro kafa kifo kibaya sana.
Ndio.
Taeleza huko mwisho mwisho alivyokufa baada ya kwenda kinyume na maelekezo ya mwalimu wake ambaye ni Yesu.
Hapa anasema alikufa miguu juu kama mende.
Alisulubishwa kichwa chini miguu juu.
Yeah. Ndio.
Na ndio pale Vatican City limejengwa kanisa linaitwa Mtakatifu Petro.
Naam.
Ile ndio sehemu ambayo Petro ameuawa, na baada ya kuuawa Petro pale ndio Waroma wakaanzisha Ukristo wa kwanza ambao ni Ukristo wa Roman Catholic.
Sawa sawa.
Ndio kwa wameanzia pale. Kwa hiyo Ukristo umeanzia kule Roma kwa kutumiwa mwanafunzi wa Yesu kama sio Galilaya, ndio kanisa la Santa Peter mpaka leo liko Roma.
Wala sio Galilaya ama Bethlehemu. Ndio.
Na ndio na dhehebu la kwanza la Kikristo ni Roman Catholic.
Naam.
Hao wengine walokole wanaolia lia hapa, hao wamekuja baadaye sana.
Sawa.
Wale wa Lutheran wamekuja baadaye, hao wa Sabato wamekuja juzi tu.
Ndio.
Kanisa la mwanzo mama ni Roman Catholic, na dini hiyo mpaka leo ipo. Juzi wamefanya uchaguzi baada ya kufa papa yule mwingine, akachaguliwa papa huyu mpya ambaye anaitwa sasa hivi sijui anaitwa nani, jina lake limenitoka.
Naye akachukua jina kama sijui bado anajiita sijui Charles sijui nani.
Na wanasema yule ni papa, wanasema ni papa wa 256 kitu kama hicho. Lakini papa wa kwanza ni Petro. Kwa hiyo kwa itikadi ya Roman Catholic, muasisi wa pale Roma Vatican ni Petro, ndo kanisa Ukristo.
Okay.
Lakini kauli yenye nguvu Paulo, ambayo iko kwenye aya, kwa mara ya kwanza watu wanaitwa Wakristo Antiokia.
Ndio.
Kwa hiyo utabiri wa Yesu umetimia kwamba Petro alikuwa kijana, alikuwa anajifunga kwenda utakavyo, lakini atakapozeeka atanyosha mikono yake, maana yake ni mateka. Kunyosha mikono maana mtu akakufunga, maana yake huyo ni mateka.
Akakufunga, naam.
Kwa hiyo Petro alitumika tu kuja kuanzisha hii dini ambayo leo inaitwa Ukristo, ambayo kwenye Biblia nzima kwa masikitiko hakuna hata aya moja inayosema Ukristo ni dini ya Mungu.
Napigwa cheni. Ndio.
Sasa tuende kwenye kile kipengele ambacho nataka kukizungumzia.
Naona hapo amesema vizuri kabla Paulo kuja kumpotosha Bwana Petero.
Naam.
Tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 3:3-1.
Naam.
Ibada ya Petro, walikuwa wakienda kusali hekaluni na kulikuwa na wakati maalum wa kusali.
Naam. Bila shaka.
Maandiko yanasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja, wako pamoja Kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Naam, naam, naam. Naam. Saa 9.
Sasa wewe niambie, Wakristo na saa ya kusali? Na inaonekana muda huu ulikuwa ni muda wa asri.
Alasiri, la muda wa alasiri.
Saa 9 kulingana na nyakati za kule ni kipindi cha kujiandaa kusali la asri.
Hata hapa alasiri saa 9 ishaingia.
Naam. Kwa hivyo tunaona hawa watu wanafunzi wa Yesu, Yesu alipoondoka tu kabla ya Paulo kuja, walikuwa wakishika mienendo ya Yesu na vile vile wakitimiza Torati kama ilivyokuwa kutoka kwa Nabii Musa.
Bila shaka. Naam.
Lakini Paulo alipokuja, hapo ndipo mambo yalikwenda segemnege. Akaanza kufundisha watu kwamba Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo.
Sawa sawa.
Labda unaweza kufafanua hapo ni matukio kama gani ambayo Paulo aliwahi kufundisha Yesu ni Kristo, na huenda labda alikubalika na wale Wayahudi au walikingamana naye.
Naam. Kwanza ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nafikiri ni sura ya 18, nifungue hii kwanza tusome, maana ujue watu wengi sana hupenda haya.
Naam, ushahidi muhimu sana.
Sasa wakati mwingine sisi huzisoma hizi kwa sababu kuna baadhi ya watu watapata faida katika haya maandiko.
Naam. Naam.
Sawa.
Naam.
Inasema hivi, Matendo ya Mitume 18 mstari wa 5. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia, Paulo akasongwa sana na lile neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu ni Kristo.
Ndio. Aha.
Sawa eh?
Aha.
Walipopingamana naye na kumtukana Mungu, akakonguta mavazi yake, akawaambia, damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu.
Ndio. Ndio. Sasa. Aha.
Mimi ni safi.
Aha.
Tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa.
Kumbe walipingamana naye baada ya kuwafundisha kwamba Yesu ni Kristo.
Naam. Yesu ni Kristo.
Jambo hilo likawakwaza sana, na ndipo yeye akasema sasa anakung'uta mavazi yake.
Bila shaka. Naam.
Hii tabia ya kukung'uta mavazi kama vile namna ya kuacha laana fulani, sijui.
Naam.
Anasema nitageukia mataifa.
Bila shaka.
Kwa hivyo wale watu wanaosema Yesu alikuja kwa ajili ya mataifa sio kweli. Yesu amekuja kwa ajili ya wana wa Israeli kwa mujibu wa 15:24. Yeye mwenyewe anasema kitabu cha Mathayo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam.
Na maandiko ni mengi tu ambayo Yesu anawaagiza wanafunzi wake anapowatuma katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie, bali afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Bila shaka. Naam. Sawa sawa. Wala katika mji wote wa Samaria shikeni njia kuwaende.
Nafikiri ni katika kitabu cha 15 Mathayo.
Bila shaka. 15 Mathayo. Bila shaka.
Kwa hivyo hapa Paulo ndo anageukia mataifa na sasa kuanzisha.
Na katika kuria hicho kipengele sasa tunajiuliza sisi, kwa sababu Paulo amekuja baadaye, Yesu kashapaa kwenda mbinguni baada ya miaka kama 14 hivi.
Naam. Ndio.
Wanafunzi wa Yesu hawakwenda kwa mataifa.
Ndio.
Lakini huyu yeye Paulo anakuja na misheni mpya sasa kwamba yeye ndo anaenda kwa mataifa.
Ndio.
Kwa nini wanafunzi wa Yesu hawakwenda kwa mataifa?
Kwa sababu walishika amri ya mwalimu wao.
Kwamba watu wabaki pale pale Israeli, na Yesu akasema hawatamaliza Israeli mpaka Yesu atakaporudi.
Naam, 10:23 Mathayo.
10:23. Lakini mwamba anasema sasa anawageukia watu wa mataifa, kwa maana kwamba yeye anahamisha sasa ile risala, ule ujumbe wa Yesu kutoka kwa Wayahudi kwenda kwa watu wa mataifa, na kule ndio anakwenda kuanzisha Ukristo sasa.
Naam. Mataifa. Ndio.
Kwa sababu kama angetumia jina Masihi wala tusingehoji, kwa sababu sisi tuna itikadi hata Yesu anaitwa Masihi.
Naam.
Lakini jina hili Kristo ambalo lilitumika Ugiriki, na ukisoma Biblia za Kikatoliki wanasema jina hili Kristo katika Matendo ya Mitume 11:25, Biblia Roman Catholic inaitwa Imprimatur, wanasema hili ni jina la kupanga lililotumiwa na wapagani wa Antiokia katika kuwaita wanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo jina hili Christos Wagiriki wakilijua tangia zamani, na wanasema jina la kupanga ambalo wapagani wa zamani wakilitumia.
Naam. Naam.
Iweje jina ambalo limetumiwa na wapagani waje wapewe wanafunzi wa mtume wa Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Kwa hiyo hili ni tatizo. Kwa hiyo tunasema kwamba hii dini ya Kikristo haina baraka za Yesu, haina baraka za Mungu, ina baraka za Waroma ambao walikuwa ni mapagani, lakini baadaye kwa sababu waliingia katika Ukristo wakaanzisha dini mpya kwa jina la Roma, na ndio maana dini ya mwanzo inaitwa Roman Catholic, kwamba dini hii ni ya Kirumi.
Sio dini ya Yesu wala dini ya mitume na manabii.
Kuna maneno mengine ya kiapo huwa yanatamkwa na Wakatoliki na baadhi ya madhehebu ambayo walijitenga na Katoliki, kwa mfano Waanglikana wanaposema kwamba inaitwa the Apostles' Creed.
Naam. Apostles?
Apostles' Creed.
Naam.
Creed ni maneno ya imani ambayo yametungwa pale wanaposema wanaamini Mwenyezi Mungu, wanaamini na Yesu mwanawe na nini na kadhalika.
Bila shaka. Naam.
Kuna kipengele unafika wanasema kwamba pia wanamwamini, wanaliamini kanisa Katoliki takatifu Katoliki.
Naam. Naam.
Maana wanapozungumzia kuhusu Catholic kama Catholicism, hili ni neno ambalo ni la Kigiriki linalokusudia universality, yani universal, yani kujumuisha watu wote wawe katika mfumo mmoja.
Naam. Bila shaka. Naam.
Kwa hivyo ilikuwa ni utawala wa kuwaweka watu katika ile the Roman Empire.
Sawa sawa. The Roman Empire ndio.
Asa the Roman Empire zamani ilikuwa ndo hivyo, wakati wa kina Nabii Isa wanatawala sasa kama serikali, lakini kwa sasa hawatawali kama serikali hapa kwetu, hapa wanatawala kiimani.
Naam. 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 Bila shaka.
Pamoja na hivyo bado ni kuna chembe chembe za serikali ya Roma, na hilo sitaki kulizungumzia, si mada yetu, lakini kufikia hapo tumeona, maana huu ni mwanzo tu, lakini inshallah tukijaliwa tutakuja kuendeleza mwendelezo kwa Yesu Muislamu na Paulo Mkristo.
Bila shaka. Naam, bila shaka. Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendeleza mwendelezo inshallah. Kristo. Hii mada ndefu.
Ndefu sana.
Hatuwezi kuimaliza kwa sasa.
Naam. Na mpendwa mtazamaji, usisahau kuna kitabu kiitwacho Uislamu katika Mwangaza wa Qur'an na Biblia.
Naam.
Kitabu hiki kinapatikana hapa Dar es Salaam, na mimi nasema maadamu bado nipo, kinapatikana kwa bei ya chini sana, bei sadaka kidogo sana unachangia pale ya shilingi 20,000 kwa ajili pia ya kusupport dawa.
Bila shaka.
Hii ni tunategemea sana sana kuuza vitabu kama hivi ili kuweza kueneza dawa, maana watu wengi ukiwaambia wachangieni hivi hivi ni ngumu kwao, inakuwa ni kazi mtihani sana kwao kuchangia katika dawa.
Bila shaka. Bila shaka. Sawa sawa.
Na vile vile kama unavyosikia hapa tuko kwenye madrasa ya ustadhi, na sauti unasikia sauti za watoto wanasoma, na nimekuja vile vile kuwatembelea ili kuwasalimia watoto na maustadhi ambao wanasaidiana na Sheikh.
Bila shaka. Ndio maana unasikia sauti hizo. Zile. Naam. Bila shaka.
Sheikh alituacha Kenya akarudi nyumbani hapa Dar es Salaam, na alhamdulillah anaendelea na kazi ya kuwafundisha watu waliosilimu, watoto wadogo, kina mama, kina baba, na sio vibaya vile vile tukaweza pia kumsupport katika hii kazi anayofanya.
Naam. Bila shaka. Bila shaka.
Na labda nikupe tu fursa na uweze kutoa namba yako ya simu kwa mtu ambaye angependa kukupigia. Labda kuna mtu anaweza akasema ustadhi, labda apate soda, si ni vizuri?
Ni kweli, sahihi, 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 vizuri sana.
Kwa hivyo bila shaka unaweza ukatoa namba yako inshallah, na inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kumgusa mja wake pale ukasaidika hata kuweka madrasa bati.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Naam, maana ndo wanajenga hivyo. Kwa hivyo sio vibaya hata ukanunua hata mifuko miwili ya simiti, wakapiga piga plasta na kadhalika inshallah.
Bila shaka. Kwanza nimshukuru ndugu yangu Ramadhani Kuria kwa harakati kubwa anazozifanya, na kwanza kutoka Nairobi kuja hapa si kazi rahisi.
Naam.
Ni mbali. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie uende salama na akufanikishe katika jambo lako.
Amin.
Kimsingi mimi nipo hapa kama alivyosema Kuria, lakini nimetia nia Nairobi nitarudi.
Karibu.
Sijaondoka maana nina muda kidogo, lakini nitakuja tufanya kazi sana ya dawa kule mpaka utanichoka.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo kimsingi sasa hivi nipo hapa na naimarisha madrasa na nina walimu, na baadaye Kuria anaweza akaonyesha hata kwenye nani hapa. Na namba yangu ya simu ni 0714 0714 82 91 91 0714829191.
Kama sijasahau ama kama nimenakili vizuri, kama upo nje ya nchi, maana yupo Tanzania, unaanza na alama ya kujumlisha 255 714 82 91 91.
Bila shaka.
Na bila shaka kama mtu anataka kukusupport, maybe hiyo namba anaweza kukutumia chochote inshallah.
Haina shida. Iko sawa, iko sawa.
Kwa hivyo wapendwa watazamaji, sina mengi ya kusema, tutaangalia madarasa ikoje inshallah, na unakaribishwa kuisupport. Wabillahi tawfiki.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nikushukuru Shekhe kwa jitihada zako.
Karibu.
ابتسم يا صديقي.
ابتسم فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
باعث أنت الأحد، يا مالك الملك الإله الصمد، لا كفو لا والد لا ولد، كف العدا أنا فقد أوذينا، إنا دعوناك استجب آمينا.
Jala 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 jala. Inna daunaka stajibu amina. Allahu ya Allah ya Allah ya maljal qasid ya Kausar.
الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، والرحمة الأعلى العز التام، من دينه الحق هو الإسلام، قيض له اللهم ناصرين.
Jala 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 jala. Inna daunaka stajibu amina.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka hamjambo.
Hatujambo.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia siku ya leo tumefika hapa katika kikazi hichi. Labda Sheikh Kuria nikueleze tu kwamba sisi tuna ratiba hapa. Kila siku ya Alhamisi tunafanya dua. Siku za kawaida wanafunzi wanasoma, lakini ikifika Alhamisi tunafanya dua watoto wote, na hawajaja wako wengi. Darasa hii inafika watoto 80. Lakini watoto wengi hawajaja. Unajua tena zile siku za shule, mfumo wa nchi hii kidogo wanafunzi wengine wanachelewa kutoka shule, lakini ala kule hali tunafanya dua kila siku ya Alhamisi na wanafunzi wanashiriki na baadhi ya watu wanashiriki. Na kama unavyoona hapa mbele kuna maji haya, masheikh wamefanya visomo vya rukia. Kama tulivyoongea kwamba rukia hizi za kisheria ni vitu muhimu sana. Kwa hiyo wanafanya hizi dua, watoto wanatumia katika kunywa na kuweza kujipaka. Kwa wale wenye mashetani wanajipatia tiba mbadala. Lakini kwanza tushukuru kwamba leo tumetembelewa na mgeni ndugu yetu anaitwa Ramadhani Kuria bin Kaguo kutoka Nairobi. Yeye ni mgeni sasa hivi katika ardhi ya Tanzania na ni shekhe na ni mlinganiaji wa dini mkubwa. Kwa hiyo leo amefanya hamu aje atutembelee, atujulie hali, na mimi nimembana kidogo kwamba leo utaenda, na alikuwa ana shughuli nyingi huko, lakini amekuja kwa mahaba kuja kutuona na kututembelea na kutusabahi na kutuombea dua ili tuweze kuhifadhi masomo. Tuseme amin. Kwa hiyo tupo hapa na Sheikh Ramadhani Kuria. Mwezi wa 9 sisi tuna shughuli hapa. Ikifika mwezi wa 9 kama tarehe 28 kuna shughuli ya watoto juu ya mada mbalimbali watafanya hapa, na tunakupa mwaliko rasmi na wewe uweze kushiriki, Mungu akikujalia katika harakati hiyo. Lakini kimsingi tukushukuru kwa wewe kuweza kufika hapa, na bila shaka wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Yaani kufika kwako, mgeni akifika katika mji anakuja na baraka, lakini vile vile yeye dua yake inakuwa ni makubuli. Akiomba dua yoyote kwa Mungu inakuwa kun fayakun, Mungu anayekubali. Sasa kimsingi ndugu yetu ametutembelea hapa, na kitu kikubwa ndugu zangu ni nidhamu tu katika masomo. Kusoma inataka adabu na nidhamu na heshima. Huwezi kupata elimu ni jeuri. Unakuja madrasa hapa unasoma, humheshimu ustadhi, unaona bwana, unafanya kebehi, unachukua viatu vya ustadhi, unaenda kuficha, unafanya hivi mambo ya kijinga jinga, huwezi kuwa na elimu. Utasoma hata miaka 100, huwezi kuwa na elimu. Kwa sababu gani?
Unafanya mzaha. Katika elimu hakuna mzaha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika pango la Hira alibanwa na malaika Jibril kwenye mara tatu kwenye mbavu. Iqra bismi rabbikal ladhi, akaambiwa na malaika soma, akasema mimi sijui kusoma, akambana mara tatu. Mtume baadaye akasoma mpaka pale allama al-insana ma lam ya'lam, kwamba Mwenyezi Mungu alimfundisha mwanadamu mambo mengi sana ambayo hayajui. Kwa hiyo elimu ni vita, elimu ni jihadi, elimu ni nuru, elimu ina siri kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, Sheikh Kuria, labda kwa vile umekuja kututembelea, sijui unaweza kuongea hapo hapo, utakuja hapa uwasalimie watoto. Lazima uje uwasalimie, wakujulie hali. Na hawa watoto wanahitaji, ukifika huko inshallah usisahau kuwaletea majuzuu, misahafu. Hilo ulifanye kwa ajili ya Mungu, na inshallah Mungu atakulipa. Na kama ulivyosema mwanzoni, tuna madrasa kubwa tunajenga hapo, inataka plasta, inataka madirisha, yote atakayejaliwa anaweza akafanya kazi ya Mungu na inshallah Mungu akaweza kumlipa. Kwa hiyo karibu, kwanza nikukaribishe ili uweze kuwasalimia vijana wako hawa insha Allah kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwani mmechoka? Mko vizuri? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nyinyi ni watoto wazuri, naona mmekuwa mmetulia, mnamsikiliza ustadhi, mnasoma dua, mnasoma Qur'ani. Mashaallah, Mwenyezi Mungu akuze makuzi yaliyo mema, semeni amin. Ndio mkiwa wakubwa, muwe mashehe, muwe madaktari, muwe marubani. Mwingine anasema jeshi, jeshi la nchi kavu au unajua hapa kuna jeshi ina tofauti tofauti. Jeshi la polisi,
Kuna mgambo wao, kuna JKT, kuna jeshi la wananchi.
kuna mgambo. Naam. Wewe unaitwa nani wewe? Yusuf. Yusufu.
Anaitwa Yusufu Kipempere jina lake.
Kipempere.
Yusufu Kipempere.
Habibu. Mashaallah. Aya, sawa Yusufu, nimekusikia. Yusufu alikuwa anasema anataka kuwa dalali, na tulipofika hapa akawa anasema yeye anatafuta fundi wa umeme, sijajua anatafutia babake.
Anamtafutia baba yake kazi, fundi wa umeme msikitini.
Aha, anatafutia babake kazi. Hebu niambie we, nikuchague wewe. Unaitwa nani? Rahma. Hivi unatarajia kuwa nani inshallah ukiwa mtu mzima? Dokta. Huyo anataka kuwa tabibu.
Kuwachoma watu sindano, mashaallah.
Unapenda sana kuwachoma watu sindano ama kuwatibia tu maradhi yao? Allah akufikishe salama, amin. Kwa hivyo mimi mumeambiwa naitwa nani? Ramadhani, si ndio? Eh? Kutoka wapi? Nairobi iko wapi? Yeah? Nairobi iko huku? Sawa. Hii nchi yenu inaitwaje? Hii nchi hii inatawaliwa na Mama Samia Suluhu Hassan, inaitwaje? Tanzania. Tanzania kuna majirani wa Tanzania. Mnajua majirani wangapi? 20. 100. Aha.
Sawa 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 sawa.
Ustadhi una kibarua hapa mpaka wajue majirani zao, ama ndo ile ya Mtume jirani 40 huku na huku, inshallah.
Kazi nayo, kazi nayo.
Kwa hivyo watoto muwe watoto wazuri, si ndio? Muwe na tabia njema, si ndio? Msiwe watoto watukutu, sawa? Inshallah tutaletea nini? Juzuu na Qur'ani, sawa sawa, inshallah.
Nafikiri tumemaliza, lakini ustadhi nikutambulishe, kuna mwalimu wao hapa. Ustadhi njoo, utajitambulisha wewe mwenyewe hapa. Simama. Huyu ni ustadhi na hayuko peke yake, kuna mwalimu mwingine insha Allah. Kuna mwalimu mwingine
Unaweza ukashika. Naam.
lakini leo hajafika. Lakini huyu ustadhi tunaye hapa, atajitambulisha kwa majina.
Unaweza ukashika tu, haina shida.
Shika tu, haina shida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zanguni, ama kwa jina naitwa Shaaban bin Ali, nasoma hapo Shamsia Magole, Dar es Salaam. Ni ustadh au ni mwalimu wa madrasa hii Ittisam Billah. Kwa hiyo kwa hayo machache, wa hadha, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna ustadhi mwingine. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna ustadhi mwingine hapa, ustadhi njoo usalimie na wewe. Vijana wetu wanakujaga hapa, wanafanya kazi kubwa sana, wanatoa kampani kubwa
Vijana barubaru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi bwana huyu ni shehe wangu pia amenifundisha, ameniamrisha pia tuje tusome dua hapa. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja tu kumsaidia kama kusoma dua, lakini nasoma wote huko mahali huko.
Inshallah. Mashallah.
Jazakallahu khaira ustadhi, na wewe njoo usalimie hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa majina naitwa Salim Sadiki. Huyu hapa pia ni shehe wangu ananifundisha kule Magole kule. Tumeambatana naye kuja katika kusoma dua hapa kwa shehe wetu. Ndio tunafanya dua mbalimbali hapa, tunasoma kila Alhamisi, sisi tuna kawaida yetu tunafanya dua. Kwa hiyo kwa haya machache, hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah.
Naam, nafikiri shehe wangu Kuria kwa muktasari ni hivyo, na watoto wengi hawajafika, lakini inshallah wakifika wao pandaja hapa. Hata sehemu ukanyaga hakuna. Wanakuja wengi. Kwa hivyo inshallah kwanza nikukaribishe tena na nishukuru kwa ujio wako hapa.
Asante.
Inshallah nikuombee kwa Mungu akufanyie wepesi katika majambo yako, na inshallah tuweze kukutana tena na uje uwasalimie vijana wako inshallah taala kwa siku nyingine.
Naam.
Na Kuria siku nyingine akija hapa atakuja na kitu kizuri, tuseme inshallah. Si mmemwona ni shehe? Unavyomuona kwamba amekaa kama ana njanja? Si mmemwona yuko vizuri mashallah eh? Ana maokoto kama yote, sawa? Kwa hiyo safari nyingine akija inshallah atawasalimia na atafanya mpango, mtapiga cha mtume, tuseme inshallah. Kwa hiyo unajua cha mtume?
Najua pale hapabaki hata tonge, hata zile punje.
Cha mtume mpunga wa mana. Yaani baki hata punje moja. Kwa hiyo siku nyingine akija nitamwambia akuandalieni cha mtume, tuseme inshallah. Kwa hiyo kwa hayo machache ndugu zangu, nafikiri niseme tumemaliza. Hatujamaliza, mwanzo wa jambo hili ndio lingine linakuja. Lakini ala kuli hali madrasa ipo, na kama alivyosema Kuria, hali ya madrasa mnaiona, na pale msikitini hujapaona, pale kunahitajika majamvi yale. Majamvi yale. Kama kuna mtu anaweza kufanya hivyo majamvi, sio atupe hela. Akanunua ile majamvi akaleta tuka nani, akafikisha majamvi.
Akaleta akafikisha hapa. Labda waambie hapa ni sehemu gani hasa ndo mtu asipotee.
Hapa panaitwa kwa Mapunda. Yaani kama umepanda gari kutoka Mbagala rangi tatu, unapanda gari ya Mbande au Kisewe, unateremka kitu kinaitwa Chamazi Magengeni. Kuna bajaji nyingi zinakuja hapa. Hii sehemu inaitwa kwa Mapunda maarufu, almaarufu. Hapotei mtu. Na namba za simu kwa vile zipo hakuna kupotea. Kwa hiyo mtu akifika hapa tunataka makapeti msikitini. Maana kuna watu nyie Mungu amekupeni chochote. Patikane kapeti msikitini za kutosha, maana tutatumia mijamvi kama hii hapa inavyoonekana hapa. Inshallah tukipata kapeti pale Mungu atakulipeni kila la kheri. Kwa hiyo machache tusiongee sana. Waislamu wanajua kufanya sana na wanafanya sana. Kwa hiyo maana msitaki kuongea sana. Kimsingi ala kuli hali kila ambaye atakayejaliwa na Mungu atafanya harakati. Allah anasema ma tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Tajidu inda Allah.
Chochote kile mtakachokitanguliza maadamu cha khairi mtakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine inasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, atakayefanya wema ataupata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, atakayefanya shari ataipata. Kwa hiyo Waislamu wanapenda pepo, ndio maana wanafanya majambo ya kheri. Kwa hiyo kwa machache ndugu yangu, nikushukuru tena, nikukaribishe tena siku nyingine inshallah, tuko pamoja na wasikilizaji sehemu mbalimbali duniani, maana wanaona kazi ya ndugu yangu hapa Sheikh Kuria. Basi bila shaka mimi naamini Mungu atafanya jambo Kupitia kwenye Straight Path taasisi hii, na inshallah mambo yatakwenda vizuri.
Amin.
Kwa hayo machache, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.